Kaka, pole sana.
Asante, pole na kwa kila mtu ambaye anamfahamu Kibonde, tunasema pole kwa wote.
Sawa. Baada ya msiba huu kutokea, kila mtu amekuwa anamzungumza Kibonde kwa namna yake, jinsi ambavyo anamfahamu, ukarimu wake, ucheshi wake na kila kitu ambacho kinamhusu Ephraim Kibonde. Kwako kama mtu wa karibu wa Kibonde, unamzungumziaje?
Kwanza ni mtu ambaye ni mcheshi sana, mwenye mzaha na saa zote ni mtu ana furaha, mtu wa kutoka kufurahi na marafiki, lakini pia ni mtu wa familia. Kibonde ni mmoja kati ya watu ambao anapenda sana sana watoto wake na hata hawezi kujificha. Kwa hiyo ni mtu wa family, lakini ni mtu ambaye mwenye furaha sana wakati wote.
Kwa mara ya mwisho unakumbuka mlizungumza nini?
Mazungumzo yangu na yeye mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni kabla ya msiba wa Ruge, maana wakati wa msiba wa Ruge kulikuwa kuna pilika na kashikashi nyingi sana, hatukuweza kutulia, hata kazini hatukuwepo. Lakini mazungumzo yangu ya mwisho nilifanya naye yeye, nakumbuka tukazungumza jambo la kupanga. Nilikuwa mimi niko Moshi, yeye yuko huku Dar es Salaam. Tukawa tunafanya kipindi pamoja, mimi nikiwa Moshi, yeye yuko Dar es Salaam. Nikampa salamu kwa sababu alikuwa amepewa mwaliko maalum wa kwenda kwenye Kili Marathon. Na kwa hiyo nikawa nimemwambia bana, kuna mipango imeshawekwa kwa ajili yako, kuna nyumba imechukuliwa kwa ajili yako na nini na nini na nini, na ni kweli alikuwa amepewa mwaliko huo. Wakafanya arrangement, wakasema ni muhimu yeye awepo, kuna kazi ndogo kule alikuwa anatakiwa kwenda kuifanya. Hayo ndo mazungumzo yangu ya kimipango ambayo tulifanya naye kwa kutulia. Lakini baada ya hapo ukatokea msiba wa Ruge, ikawa tena ratiba zikaingiliana, hakuweza kuja Moshi na hatukuweza kukaa pamoja mpaka mimi nimerudi msibani, tukaenda Bukoba, ikawa ndo hivyo.
Taarifa zinasema kwamba ndugu yetu pressure ndio imemfanya apoteze maisha. Tungependa kujua hili tatizo lilikuwa likimsumbua kuanzia lini au imekuwa ni ghafla sana?
Kibonde hakuwahi kuwa mgonjwa. Yaani kama ni ule ugonjwa wa kibinadamu wa kawaida ambao kila mtu anao, kwamba leo unaweza ukaamka ukasikia labda tumbo linauma au kichwa kinauma au mguu unauma, vitu vya kawaida. Lakini hakuwa mtu dhoofu. Kwa hivyo hili jambo la kuugua na kufariki ni la ghafla. Sio kitu ambacho alikuwa ana shida nacho kusema kwamba ana matatizo haya. Yes, huwa kuna wakati anasumbuliwa na gesi, alikuwa kila chakula aina fulani ambacho akimkubali tumbo linapata gesi, lakini kitu cha kawaida tu, labda anaweza kanywa soda au nini, gesi ikaisha. Haikuwahi kuwa jambo la kuumwa na kukaa kitandani. Kibonde sijawahi kumsikia mimi anaumwa anakaa kitandani. Kwa hiyo hakuwa mtu ambaye ni dhaifu kwa kuugua huku na kukaa kitandani na mpaka mauti kumkuta, kwa kweli ni ghafla. Sasa hii mara yangu ya kwanza kusikia.
Kapteni, umekuwa mtu wa karibu sana na Kibonde kwa muda mrefu, umefanya kazi pamoja, umekuwa marafiki wa karibu sana. Nini ambacho kilikuwa kinakuvutia sana kwa Ephraim Kibonde?
Ni kweli Kibonde mimi nimekuwa nafanya naye kazi na pia nimekuwa ni rafiki yangu. Kinachovutia kuhusu Kibonde, yuko very spontaneous kwenye kujibu, kwenye kauli. Ukisema neno pap, na yeye ni mwepesi wa kulipatia jibu pap, na jibu lake mara nyingi linakuwa la kiucheshi. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya usichoke kukaa na Kibonde.
Labda ukiwa kama mtu wa karibu na Kibonde, neno moja kwa familia, unawaambia nini familia ya Kibonde?
Kwa kweli nasema pole sana sana sana, especially kwa watoto wale ambao Kibonde amekuwa anawataja mara kwa mara tukiwa naye wakati wa kazi, hata nje ya kazi. Kibonde ni mtu ambaye anawataja sana watoto wake wakati wote, na kabla ya mke wake kukutwa na mauti pia alikuwa anamtaja sana mke wake. Kwa hivyo nasema pole sana kwa familia.
Alikuwa anasema nini kama nakumbuka?
Naam.
Alikuwa anasema nini kama nakumbuka kuhusu familia yake?
Alikuwa anasema sana kuhusu kwamba mali zake zote anataka ziwe za watoto wake. Yani alikuwa anawataja sana watoto wake kwa namna hiyo, na alikuwa anaonyesha sana upendo wa watoto. Kila akizungumza lazima atoe mfano wa mtoto wake, especially yule binti wake mdogo wa mwisho. Na kwa watu wengine wote ambao wanamfahamu Kibonde, waliosoma naye, marafiki wengine ambao wamefanya naye mambo ya michezo na vitu kama hivyo, waliokuwa naye kwenye media kabla hatujawa naye Clouds, wote mimi nasema poleni sana. Kusema kweli tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, rafiki mzuri, mtu mwema sana.
Pole sana bro.
Nashukuru sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.